Mwenyekiti wa Bodi ya Wakurugenzi ya TAWA Meja Jenerali Mstaafu Hamisi Semfuko amesema adhma ya bodi hiyo ni kubuni mikakati ambayo itajaribu kupunguza tatizo la migogoro ya binadamu na wanyama. Ameyasema hayo katika mkutano na wahariri wa vyombo vya habari ambao umefanyika katika msitu wa Mabwepande jijini Dar es Salaam, huku akisema hiko ndicho kilio kikubwa cha maeneo mengi. Kwa upande wake, kamishna wa hifadhi Afande Kabange amewaomba waandishi wa habari kufikisha ujumbe kwa jamii ya kwamba TAWA kama taasisi ya umma inafanya kazi kwa weledi kwa kuzingatia sheria, ambapo amesema mitafaruku mingi inayotokea kati ya wananchi na wahifadhi inatokana na ndani ya hifadhi. Taarifa hii imeandaliwa na Ino TZA. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Ndugu waandishi wa habari, kama nilivyosema, mimi langu ni machache sana, isipokuwa tu labda ningependa kutoa kwa kifupi kidogo azma ya bodi katika kipindi hiki ambacho tunaanza. Azma yetu ya kwanza itakuwa ni kufanya mikakati, kubuni mikakati ambayo itajaribu kupunguza tatizo la conflict ya binadamu na wanyama, wildlife human conflict. Tunataka tubuni mikakati ambayo, kwa sababu hili sasa hivi ndio kilio kikubwa cha maeneo mengi katika nchi yetu, na limetokana na kama alivyosema CC, na uwezo ambao tumeuweka katika kuhifadhi. Haya ni matunda ya uhifadhi, kwamba tumetia bidii, lakini sasa lazima tushikilie, tuangalie ni vipi tutafanya hivyo. Na ninakuhakikishia Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kufanya hilo tutatumia innovative ideas and science na technology, lakini tuna nia ya kufanya hivyo. Na pili ni kukuza mapato ya nchi yetu ya utalii. TAWA iwe moja ya sehemu muhimu katika kuongeza mapato ya nchi yetu kwa kutumia utalii. Kama alivyosema, tunayo maeneo makubwa na maeneo na mipango mikubwa. Hii mipango ambayo tumeifanya ya electronic auction na hii ya Swaika, pamoja na kukuza utalii wa ndani ambao ndio tunataka tukuze sana utalii wa ndani. Hiyo itafanya tuongeze kwa kiwango kikubwa mapato yetu. Na Swaika sisi kwetu ni muhimu sana kama alivyosema, kwa sababu anapokuja, kama mnafahamu, kama Obama alikuja hapa Afrika, East Africa karibu kwa siku kama 14, lakini hakukaa kwao Kenya muda mrefu. Muda mrefu amekaa kwetu Tanzania. Na anapokuja yeye, basi watu wengi wanaijua Tanzania. Kwa hiyo wale wanaokuja watasaidia sana kutangaza Tanzania, kwa sababu wao wanapokuja wanakuja na watu wengi ambao wana uwezo huo. Lingine tunataka tuhakikishe kwamba watendaji wote wa TAWA wanafanya kazi kwa bidii, uadilifu, lakini vile vile kuhakikisha kwamba uwezo wao unaongezwa, na unaongezwa sio tu uwezo wao wa kazi, lakini uwezo wao hata kuishi maisha yao kibinafsi. Sasa hapo siwezi kufungua sana. Kwa hiyo haya ni mambo matatu ambayo bodi hii inakusudia kuyafanya katika kipindi cha hiki kijacho.
Naomba waandishi wa habari tusaidie kufikisha ujumbe kwa jamii. TAWA kama taasisi ya umma tunafanya kazi kwa weledi na kwa kuzingatia sheria. Maeneo yote tunayosimamia ni kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo mitafaruku mingi inayotokea kati ya wananchi na wahifadhi inatokea ndani ya maeneo ya hifadhi. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba wananchi wasipoenda ndani ya maeneo ya hifadhi, hakuna mitafaruku inayotokea. Hakuna mitafaruku inatokea kijijini. Mitafaruku yote ni ndani ya hifadhi. Kwa hiyo tunaomba waandishi wa habari tusaidie sana kufikisha elimu kwa wananchi. Waheshimu sheria za nchi, waheshimu taratibu zilizowekwa na wasifanye shughuli za kibinadamu ndani ya maeneo ya hifadhi. Kwa sababu maeneo tunayosimamia yana thamani zaidi ya uhifadhi. Maeneo mengine tunalinda vyanzo vya maji na tumekabidhiwa jukumu hilo kwa sheria. Kwa hiyo kama wahifadhi hatuwezi kuacha kuona jambo hilo, rasilimali hizo zinaharibiwa, na tunasimamia kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo ombi langu kwenu waandishi wa habari, tusaidie kufikisha ujumbe huo kwa wananchi, waelewe, wazingatie sheria na shughuli za binadamu zifanyike nje ya maeneo ya hifadhi. Jambo la pili ambalo ningeomba kulifikisha kwenu ni changamoto ya wanyamapori wakali na waharibifu. Afande CC ameeleza kwa kirefu. Changamoto hiyo ni kubwa na sisi tunajitahidi kama wahifadhi, elimu inafika kwa jamii. Tatizo lililopo, jamii pia hawazingatii maelekezo wanayopewa na wataalamu. Kwa hiyo wito wangu kwenu, tusaidie kufikisha ujumbe huu kwa jamii. Wazingatie maelekezo yanayotolewa na wataalamu jinsi ya kujikinga na kuepukana na wanyamapori wakali na waharibifu, hususan tembo. Wananchi watoe taarifa kwa wakati pale ambapo tembo wanakuwa wameonekana. Sio vizuri kuwasema vibaya marehemu, lakini wapo watu ambao wameuawa kwa tembo, katika simu zao zimekutwa picha ambazo wamewapiga tembo kwa umbali mfupi mno ambao hata askari mwenye silaha hawezi kufika. Na hiyo elimu inatolewa kwa wananchi kwamba wanyama wanapoenda kwenye maeneo yao wasiwasogelee, wasiwazinge, wasiwapigie makelele, watoe taarifa kwenye vyombo husika. Sasa changamoto inakuja kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii. Wizara imetoa simu za kupiga, zimetoa namba za kupiga simu bure kwa wananchi watakapokuwa na changamoto ya wanyamapori kwenye maeneo yao. Hizo namba zipo, ndugu waandishi wa habari, tutashare na nyie, ambazo mwananchi anaweza kupiga akiwa popote ndani ya nchi, anaweza kupata msaada. Changamoto inayotokea, wananchi mwitikio sio mzuri, hawazitumii zile namba. Wakiona wanyama wanaanza kuhangaika nao wenyewe, baadaye wanaanza kupiga namba, wanawatafuta viongozi. Sasa mpaka kiongozi afike eneo la tukio ni mbali. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie, tutashare hizo namba ambazo zinatumiwa na taasisi zote za uhifadhi, ili tunapotokea tatizo la wanyamapori kwenye maeneo ya wananchi, taarifa zifike kwa wakati ili waweze kupata msaada unaostahili.